Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala waliyyi salihin, amma ba'd. Naam. Maudhui leo tuaitizama sihru tafriqi baina azawjaini. Tuangalia atafriqu. Atafriqu ni masdari min farraqa yufarriqu tafriqan, farraqa yufarriqu farriq tafriqan tafriqatan firaqan tafraqan tifraqan mufraqun mufarriqun mufarraq. Tafriqi ni kufarikisha, kufarakanisha ai kutengamanisha. Na sihru tafriqi imegawika katika mafungu sopungua matano. Kuna tafriqu baina rajuli, kumfarakanisha au kutengamanisha kati ya mtu na babie, kumtenganisha mtu kati ya mtu na mamie, kumtenganisha mtu kati yake yeye na ndugu zake, kumtenganisha mtu na jamaa zake, kumtenganisha mtu na mke wake. Na mimi leo nataka nizungumzie hiyo kumtenganisha mtu na mkewe, kumtenganisha mtu na mkewe. Kama alivyoeleza Allah tabaraka wa taala, sihiri hii imethibiti katika Qur'ani al-Azim. Allah atuthibitishie katika Suratul Baqara aya ya 102 kama sikosei. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qal wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Maruta. Kenda Mwenyezi Mungu mpaka akasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawji, wanajifundisha hao watu, wanajifundisha uchawi kutokana na hao wawili, ma wanajifundisha kila ambacho yufarriquna bihi, wanafarikisha au wanatengamanisha kwa kitu hicho, baina almar'i wa zawji, kati ya mtu na mkewe, na kati ya mtu na mumewe au na mke wake. Maana tamko zauji lazingatiwa mume au mke. Sasa yani kupitia huo uchawi watu wajifundisha jambo ambalo kwamba watenganisha mtu na mke wake. Allah athibitisha katika Qur'an. Katika aya hii imezungumzia sana hizi anwaa sihri. Moja katika namna za sihri ni hiyo ambayo ameizungumza hapo Allah tabaraka wa taala. Pia katika hadithi tukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inayothibitisha kwamba sihiri hii imo, sihiri ya kutenganisha kati ya mtu na mumewe. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Muslim, hadithi ya aliyopokea kutoka kwa Jabiri, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ayasema, inna iblisa yad'u ala arshihi, inna iblisa yad'u arshahu ala alma, kwamba Ibilisi anaweka kiti chake juu ya maji. Ibilisi laanatullahi alayhi yuwaweka kiti chake juu ya maji. Baada ya kuweka kiti chake juu ya maji, thumma yabathu sarayahu, kisha anavituma vikosi vyake. Fa adnahum minhu manzilatan, wakaribu yake kutoka kwake Ibilisi, manzilatan, kidaraja, yani mwenye cheo kikubwa zaidi katika vile vikosi vyake ambao kwamba watuma Ibilisi avisambaza, nendeni huko, kila mmoja akalete fitna. Sasa vikishaenda huko katika fitna ambapo kwamba ambaye anakuwa karibu kabisa kama katika madaraja mazuri, asema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yajibu ahaduhum adhamuhum fitnatan, ni mkubwa wao wa fitna, alofanya fitna kubwa basi ndo anakuwa na cheo kikubwa mbele ya Ibilisi laanatullahi alayhi. Je, huyo alofanya fitna kubwa ni mtu gani? Ni fitna gani hiyo ambayo ni kubwa? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajibu ahaduhum, anawaijia mmoja wao, fayaqulu, anasema fa'altu kadha wa kadha. Yani Ibilisi vikosi vyake vinamujia mmoja, anakuja anasema kwamba mimi nimefanya kitu fulani, nimeenda dukani, yule bwana mpaka kafanya riba, yule kasema uongo, yule bwana nimemshawishi mpaka katukana. Ibilisi asema fayaqulu ma sana'ta shay'an, ajibu kuambia wewe hujafanya kitu, wewe hujafanya lolote wewe. Ibilisi wajibu wewe hujafanya chochote. Sasa thumma yajiwa ahadum, kisha anakuja mmoja wao, fayaqulu, anasema ma taraktuhu hatta faraktu bainahu wa baina imraati, Sijamwacha yeye mpaka nikatofautanisha, mpaka nikatengamanisha kati yake yeye na kati ya mke wake. Ona hapo Ibilisi asema kwamba wayakulu naam, sema fayadnihi, anamkurubisha hapa karibu hivi, anamsogeza hapa karibu. Wayakulu naam, naam, ndiyo, anta, wewe. Maana yake wewe ndio umefanya kazi, wewe ndio umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo katika kazi kubwa ambayo kwamba Ibilisi waitafuta katika sisi wanadamu, kule kutengamanisha mtu na mume wake au mke na mume, bali ndo anaonekana amefanya jambo kubwa sana kuliko hata aloshawishi mtu kienda kazini, aende akafanya nini. Lakini huyu atakayekuja kumshawishi mtu mpaka akaachana na ndoa yake, Ibilisi huwa ndo anampa cheo kikubwa sana. Kwa hiyo tunapata hii sihiri imo katika Qur'ani na katika ahadithu nabawiya kwamba uchawi wa kutengamanishwa kati ya mume na mke. Ndugu yangu, tizama kama umo katika hali hii, utajijuaje wewe uko katika jambo hili? Utajua vipi wewe kama uko katika uchawi huu wa kutengamanishwa kati ya mume na mke? Kuna aghrab, kuna a'radhi, kuna viashiria ambavyo kwamba vinajulisha kwamba mtu huyu yuko na sihiri hii. Ieleza kiufupi, lakini ambacho kiufupi ambacho kwamba kinafahamisha. Moja kabisa, dalili au viashiria vinavyojulisha mtu kwamba hapa mimi bwana niko katika hii sihiri, mimi sharogwa mimi kupitia uchawi huu. Kitu gani cha tufahamisha? Adamu tamkini azawjatu lizawjiha inda aljimai. Sheikh hapa atuambie dalili ya kwanza ni kukosekana kutulizana mke kwa mume wake zama za jimaa, zama za tendo la ndoa, basi yule mwanamke hapati utulivu. Mwingine haoni kama yuko katika, sababu tumeumbiwa kama jambo mengine ni starehe, lakini kwamba mwanamke hapati utulivu katika jambo hilo. Tena kuna mambo mengine ajabu kweli kabisa. Sheikh asema hapa mpaka mtu mpaka yuapita, yani badala ya kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, basi una mtu aenda tofauti kabisa na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake umeendelea kinyume na maumbile, wakosea hivyo, yuenda hivyo. Wakadhalika zauju, ni hivyo hivyo hata mwanamume aliorogwa, ya abada al-amaliyati jinsia, anakataa hata kufanya hilo tendo la kijinsia, yani ile kitendo cha tendo la ndoa mwenyewe hiyo hataki mwanamume, anakataa. Ima li'annahu, kwa nini sasa? Ima kwa sababu kwamba kayashuru, anajisikia, anajihisi bidhafi shadidi, unyonge mkubwa sana, tijaha zaujati, zama za kuelekeana na mke wake, anajikuta mnyonge, hana raha, hana nguvu kabisa, hana uwezo kabisa pale. Basi hiyo ni moja katika kiashiria mwanamume kama unajiona hivyo, hiyo ni moja katika dalili. Fi hini, katika zama nyingine, annahu yuqawi yaqwa indama yanzuru ila ghairi zawjati, lakini wakati mwingine tena akitoka pale, akitoka akiangalia wanawake wengine, ana nguvu kweli, akienda kuzini huko ana nguvu kweli, yuko vizuri kabisa, ajisikia raha, lakini pale kwa mke wake pale hakuna raha kabisa. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba mtu huyu anao uchawi wa nini, uchawi huo wa kutengamanishwa kati ya mke na mume. Nafikiria sana katika maudhui hii. Lakini kiashiria cha pili ni inqilabu surati zawjati fi aini zawjiha, ni kugeuka ile sura ya mke kugeuka ile sura ya mke katika dito au jicho la mume wake. Yaani vile mke akimtizama mume ona ala so mwenyewe kabisa, au kinyume chake mume akimtizama amuona kwa katika sura mbaya kweli kweli, fayaraha zawju fi aqbahi sura, amuona iko katika sura mbaya kabisa tofauti na alivyo. Au kinyume chake mume ndo amuona hivyo, tanqalibu suratu zawji fi aini zawjiha, au mume ndo anamuona mke wake hivyo, yuko katika sura mbaya sana mpaka hawezi, kiasi kwamba hawezi hata kumtizama kwake, au yule mwanamke hawezi kumtizama mwanamke. Hapo kuna sihiri ima hiyo kwa mwanamume au kwa mwanamke. Sasa aliorogeka ndo ambaye anaona mwenzake hivyo, yaani yule aliorogeka ndo amuona mwenzake hivyo, kumbe hata hana tatizo lolote. Lakini kiashiria cha tatu, yashuru zawju bidhiqin shadidin, anajisikia mume unyonge mkubwa sana zama anapokuwa katika nyumba yake. Akiingia tu nyumbani kwake ajikuta tu mnyonge tu, hajielewi elewi. Lakini akitoka nje na nyumba hapo, fa innahu yash'uru biirtiyahi, anajisikia na raha kweli kuliko ambavyo anapokuwa katika nyumba yake. Katika nyumba yake Au akiwa kijiweni mtaani kule ajisikia ana raha na wenzake, lakini akirudi nyumbani kwake, na hii tunatofautisha, ni tofauti, yani ajisikie tu kwenye moyo wake hajisikii vizuri, yani ajisikie tu yani hayuko sawa akiingia ndani, lakini akitoka nje yuko salama. Kiashiria cha nne ni adamu qabuli al-udhri min jihati zawjati li zawjiha wal aksi, ni kukosekana kukubali udhuru katika upande wa mke kwa mume wake. Ima mwanamke hamkubali mume wake udhuru, au mwanamme hamkubali mke wake udhuru. Bwana, hapa nilikuwa na udhuru jambo hili kidogo tu na nini, lakini mume hapana, udhuru pale haukubali kabisa moja kwa moja. Hiyo ni kitu ambacho kwamba kinaashiria hapo kuna sihru tafriqi baina zawjain, hapo kuna sihri imo hapo. Tatu au tano, asema shekhe, alghairatu shadidatun, ni mtu kuwa na ghera ya kupitiliza. Ghera maana yake ni mtu kuwa na wivu, ana wivu. Wivu ndiyo katika ndoa, lakini wivu wa kupitiliza no. Yaani ule wivu wa kupitiliza ambao kwamba si sawa, kiasi kwamba ule wivu unakuwa ni zaidi ya ile sifa ambayo kwamba itakikanwa, mpaka mtu anakuwa na mashaka tu. Panginevyo mtu hana hata jambo lingine tofauti, mpaka ana mshaka, yani anakuwa na shaka tu, ule wivu unakuwa na mashaka tu muda wote. Basi iko ni kiashiria cha tano pia. Yani ule wivu mpaka unamfanya anakuwa hata mwanamume anakuwa na wasiwasi kana kwamba anaona yuko, yani kana kwamba ni jahannam. Tara jahima la yutaqu. Taadhimu asbabi alkhilafi. Sita, kiashiria namba sita ni kuzifanya kubwa zile sababu za kutofautiana. Watu wamekosana ni kajambo kadogo tu, lakini jambo hilo litakuwa kubwa, litaitiwa na watu hapo kitu kidogo tu cha kumalizana wao kwa wao ndani, lakini jambo hilo la kwenda linakuwa kubwa kweli kweli. Sababu yenyewe walokosania kadogo tu, kwa sababu kadogo tu. Basi hapo pia ni sababu ambayo inakwenda hivyo. Mpaka mtu anikosa kadogo tu, mpaka mtu anatamani kumpiga mtu, mpaka maneno makubwa kweli kweli anakutukanana na nini, kosa dogo tu. Kwa hiyo angalieni hapo vizuri. Na saba ni inqilabu la ahwali min alhubbi ila bughdhi, kutoka hali katika mapenzi kuingia katika kubughudhiana. Yaani watu walikuwa wanapendana wakiingiana katika mapenzi, katika kubughudhiana, kutoka katika mapenzi kwenda mpaka kuwekana mbali na kuchukiana kabisa, na mtu kuwa hawaaminiani mpaka mtu anakuwa na hofu na mwenzake. Hiyo hali itizameni vizuri. Na huko mtu kumuona mwanamume au mwanamke katika sura mbaya, huyo ni sheitani ambaye kwamba anawakilishwa katika kufanya jambo hilo, kuibadilisha sura ya mke au ya mume. Njia wanaotumia wachawi ni ile ile. Kwanza kabisa ni kama mnavyokwenda mtu kwa huyo mtu ambaye kwamba anahitaji kuwafarakanisha sasa. Ima ni mtu anataka mgombane katika ndoa, yeye akaolewe, au anawaonea wivu tu katika ndoa yenu, au mlio kugombana anataka kwa kukuharibia na wewe uonekane si kitu. Njia zao ni zile zile. Yenda kwa mganga, mganga yamtaka jina lake na jina la mama yake, au anataka athari ya nguo yake ambayo kwamba ameitumia. Ndipo unakuta nguo umeanika, mara imekatwa, mara hapa umenyolewa nywele kidogo, mambo kama hayo. Au nguo yake ya ndani, unakuta hivyo. Unakuta watu nguo zao za ndani subhanallah hazimo kabisa, watu washaibiwa. Basi akiweza mchawi kufanya hivyo anafanya hivyo. Kuna wachawi ambao na wengine wajiona waganga, kumbe wachawi. Na pindi ya kuweza jambo hilo, basi anamwambia niletee maji mimi, au niletee majani. Anamwamrisha aweke kitu. Anaweka weka pale vitu vyake, alafu anaamrishwa akamwekee katika chakula, au anaweza akalishwa hata kwa huyo mchawi anaweza akamlisha hata katika ndoto, au ya mwagwe barabara anopita au karibu na nyumba yake, ili akipita pale akanyage na apatwe na ile sihri. Mpaka hapa nadhani hiyo ndio sihru tafriqi baina zawjaini, na biidhnillah tutakwenda kuangalia tiba yake inakwendaje. Wa ila huna intahaitu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.